Ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga amesema watu wanane wamehukumiwa vifungo mbalimbali ikiwemo kifungo cha maisha jela kwa kosa la kuhusika na biashara ya dawa za kulevya. Akizungumza na TBC ofisini kwake, Biswalo Mganga amesema kati ya watu hao wanne wamehukumiwa vifungo vya maisha jela, hukumu ambayo imetolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Kilimanjaro baada ya kupatikana na hatia kukutwa na mihadarati.
Romeo Ulasa, yeye ni Mtanzania, alikutwa na kilo 496 za bangi. Jana alitiwa hatiani na Mahakama Kuu na Jaji Mwingwa, yeye ameamuriwa afungwe kifungo cha maisha jela. Kesi ya pili ni huko kwa Moshi. Hii inamhusisha Salehe Rajabu Salehe, naye ni Mtanzania. Yeye alikuwa anasafirisha kilo 89 za mirungi. Kesi yake ilikuwa mbele ya Jaji Mwingwa na alimtia hatiani jana na akaamuru na yeye afungwe kifungo cha maisha jela. Kesi nyingine ni kesi ya Abdallah Ibrahimu Masawe, yeye ni Mtanzania, naye alitiwa hatiani kwa kusafirisha kilo 51 za mirungi jana katika Mahakama Kuu Moshi. Jaji Mwingwa naye ameamuru afungwe kifungo cha maisha. Kesi ya nane ni kesi inayomhusisha Gidson John Mchomba, yeye ni Mtanzania, alikuwa anasafirisha kilo 123 za mirungi, ametiwa hatiani na Jaji Fikirini Mahakama Kuu Moshi, naye imeamuliwa afungwe kifungo cha maisha. Kwa hiyo sasa mnaweza mkaona jinsi hali ilivyo. Zile kesi za mwanzoni ambazo wamefungwa kifungo cha miaka 20 ni makosa yale yalifanyika kabla ya marekebisho ya sheria tulionayo, hii sheria mpya ya mwaka 2015. Hawa wengine hawa wa kifungo cha maisha ni kutokana na sheria mpya ambayo tunaendelea nayo, ambayo iliyoanzisha tume au mamlaka ya dawa za kulevya. Sasa niwaombe wa Tanzania tu, sio kwamba tunatania, na wale wote ambao wamekuwa wanasema serikali haifanyi kazi, tunaendelea kufanya kazi. Tuachane na hizi biashara ambazo hazifai, tunapoteza mali familia zetu kwa watu kuingia jela kwa tamaa za kulima au kusafirisha dawa za kulevya.
Mganga amesema watu wengine wanne akiwemo Marcelin Koibogu raia wa Guinea amehukumiwa kifungo cha miaka 27 jela na faini ya zaidi ya shilingi milioni 144 kwa kukutwa na zaidi ya gramu 1073 za heroin, na Livinus Uzo Chimeajana raia wa Nigeria amehukumiwa kifungo cha miaka 32 jela na faini ya zaidi ya shilingi milioni 96 kwa kosa la kukutwa na zaidi ya gramu 800 za cocaine. Aidha, Watanzania wawili Hamisi Said Bakari amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela na faini ya zaidi ya shilingi milioni 130 kwa kukutwa na heroin, na mwingine Abdallah Mwalimu amehukumiwa miaka 20 jela na faini ya milioni 85 kwa kosa la kukutwa na mihadarati aina ya cocaine.